Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ni kuhusiana na mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Yanga siku ya jana, ambapo mchezo huo ulikuwa ni hatua ya nusu fainali ya kombe lile la Azam Federation Cup, ambapo mchezo huo uliweza kufanyika katika uwanja wa Majimaji Songea na uliweza kumalizika baada ya timu ya soka ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana dakika ya 89 kupitia kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Lakini utata wa bao hilo unakuja baada ya faulo ya chapchapu ambayo aliweza kuianzisha mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, huku wachezaji wa Azam tukiangalia Pius Kwanga na Bryson Raphael walikuwa wakiongea na refari, na chapchap Morrison akachukua mpira akauanzisha na kumpasia mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Lakini utata wa bao hili dondo kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Azam kwa upande wao hawajaweza kukubaliana na goli hilo kupitia kwa team captain wa timu ya soka ya Azam anayefahamika kwa jina la Agrey Morris. Ifahamike ameweza kusema maneno mazito baada ya kumaliza mchezo huo. Kwa maana yake ameweza kusema hivi: kuna vitu inabidi mviseme. Mchezaji wa Simba ameanzisha mpira ndani ya boksi wakati faulo ilifanyika nje na mwamuzi ameruhusu linakuwa goli. Vitu kama hivi msipovisema kwa kuweka mapenzi mbele tutarudi nyuma kila siku. Baada ya hapo tumeweza kumshuhudia afisa wa habari wa klabu ya soka ya Azam, si mwingine ni Zaka Zakazi, ameweza kufunguka maneno mazito siku ya leo. Kwa upande wake ameweza kuandika hivi: AR Wachuga, mwamuzi Ahmedi Arajiga aliyechezesha nusu fainali ya Azam Football Club dhidi ya Simba Juni 26, 2021 ndiyo yule yule aliyechezesha mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Azam Machi 3, 2021. Katika mechi zote mbili hakuona matukio ambayo yangeweza kuipatia Azam penati, lakini aliona matukio ambayo yaligharimu pakubwa sana Azam Football Club. Kwenye mchezo wa Kagera Sugar, David Luende alimshika mkono Prince Dube nje kidogo ya kisanduku cha sita ndani ya 18, hakuona. Akaenda kuona tukio gumu lililowapa penati Kagera Sugar ambalo macho ya kawaida hayawezi kuona. Pia alitoa adhabu ndogo ya hatari mno kwa Kagera Sugar dakika za mwisho kabisa kwa kusikia vibaya wachezaji wa Azam walipoitana majina. Akaenda kuona mpira ulioanzishwa haraka pasi ya yeye mwenyewe kuangalia wakati ukianzishwa. Kuanzisha mpira haraka sio tatizo, ila mwamuzi anatakiwa aone wakati mpira ukianzishwa, kwa sababu hakuna masharti lazima yatimie ili mpira uanze. Kwanza lazima huo mpira huo umewekwa chini na umetulia, na anayeanzisha lazima aanzishe kwa kupiga kwa mguu. Mwamuzi unatakiwa uone ili ujiridhishe na hilo, hata kama walioanzisha walikuwa na haraka kiasi gani. Kwenye mchezo huo huo tena, kabla ya tukio lililozaa bao, alikataa pale Mudathir Yahya wa Azam alipoanzisha haraka haraka kwa sababu ya yeye hakuona. Lakini kwenye tukio la bao bwana Arajiga anaonekana kuongea na Kwangwa bila kuangalia mpira ulipoanzishwa, lakini akakubali. Anyway, apewe muda. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Zaka Zakazi. Huyu ni msemaji wa klabu ya soka ya Azam, anamlaumu refari kwa kitendo alichokionyesha siku ya jana. Yaani mpira wakati unaanzishwa wa Simba alitakiwa uangalie, kisha aangalie kama mpira umetulia au la. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako. Je, lile ni goli halali siku ya jana, goli aliloshinda Luis Jose Miquissone, ama sio la halali? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.